ODM ilibuniwa wakati wa harakati wa kuleta katiba mpya katika taifa letu. Baada ya ile kongamano ya Bomas of Kenya, wale wapinzani wa katiba mpya walienda mahakamani na wakapata uamuzi ya kuzuia tume ya katiba kupeleka hiyo mswada bungeni. Kisha wakaenda wakainajisi, wakarudisha bungeni, wakapitisha, lakini wasipopeleka kwa kura ya maoni kukawa na upingamizi. Sisi tulipinga, na ile tume ya uchaguzi ikapeana alama mbili. Wale waliokuwa wanaunga mkono wakawa ni ndizi, wale waliokuwa wanapinga wakawa ni chungwa. Hiyo ndiyo kiini cha chama chetu cha chungwa, yaani ilibuniwa kwenye harakati ya kupata katiba mpya katika taifa letu. Kuwa na waweza kusema wakati wa sherehe na vile wakati wa huzuni. Ninaweza kusema ati tulipata pigo kubwa mwaka wa 2007 wakati kura yetu iliibiwa kwa uchaguzi. Lakini ikifika mwaka wa 2010 naweza kusema hiyo ilikuwa ni sherehe kubwa kwetu kama chama, kwani tulifaulu kupata katiba mpya.
Katika miaka 10 iliyopita kumekuwa na watu ambao wamebeba chama hiki na wengine bado wako chamani na wengine wameondoka. Je, katika miaka 10 ambayo tunatarajia mtaadhimisha tena, ni nani wale ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kuwa chama hiki kinaendelea na hakitasambaratika?
Tuko na viongozi wapya ambaye wamepewa nyadhifa ya kuendeleza mambo yetu kwa miaka 5, sio miaka 10 zijazo. Yaani uchaguzi wetu hufanyika kila miaka 5. Na wale watu ambao tumeweka pale ni watu ambao wana maono na watu ambao wanaelewa sera na itikadi wa chama. Na jukumu lao ni kuona kwamba wanachama wetu wote wanatii amri na wanafuata sera ya chama kwa mambo yao yote. Sasa sioni kama kuelekea mbele huku kutakuwa na shida wote. Wale ambao walikuwa nasema walikuwa wamechanganya ile taka ilikuwa inachanganya na nafaka, tumeitoa kando. Kwa hivyo wale ambao wamebaki sasa ni watu safi ambao wamesafishwa, ambaye na hakika wana moyo ya kufanya kazi na vile vile wameweka juu zaidi sera na itikadi wa chama.
Wewe kama kinara wa chama cha ODM umesimama kura kwa muda sasa. Je, haijafikia wakati ambapo ungemwachia mwingine apate kuchukua fursa ya kupeperusha bendera ya ODM?
Mimi kila mara nimesema sitaki kulazimisha watu ati mimi lazima niwe ndio nabeba bendera. Nasema kama wanachama wanataka mtu mwingine, niko tayari kumuunga mtu mwingine mkono. Lakini wakiamua itakuwa ni mimi, vile vile mimi niko tayari kuwakilisha.
Je, ODM inaweza andaa uchaguzi kivyake na uchaguzi huo usiwe na doa lolote?
Na saa ingine wanachama wanakuwa na tofauti kimaoni. Hizo tofauti saa ingine inaweza kuleta utata. Tulikuwa na shida tulipokuwa kule Kasarani, wale maadui wa chama chetu wakaleta majambazi, wakaingia kwenye ukumbi wa kupiga kura na wakaleta fujo na ghasia. Tukafanya utafiti, tuliunda kamati ya kufanya uchunguzi ili tujue kiini cha hiyo fujo ilikuwa nini. Na tukaipata, na tulikuwa tumepiga ripoti kwa polisi. Polisi wenyewe wakafanya uchunguzi wao. So baada ya yale yote kufanyika, tukaketi chini, tukaongea.
ODM mtakubali IEBC ifanye uteuzi wenu?
Sasa ili tupate watu ambao watakuwa watapeperusha bendera yenu katika maeneo tofauti ya nchi, kwani kumekuwa na madai kuwa chama cha ODM kuna baadhi ya viongozi ambao wako chamani chako wanauza vyeti vya uteuzi.
Kwanza nataka ileweke kwa Wakenya wote, ati ni chama cha ODM peke yake ilifanya uteuzi katika uchaguzi uliopita. Hizi vyama vyote havikufanya uteuzi, walipeana tu tiketi. Yaani manake walikuwa hawana viungo kule mashinani. Walitangaza tu watu ambao wanataka kusimama na chama cha URP au cha TNA watume application. Watu wakatuma na pesa, kisha wakaweka kamati ya kufanya kuhoji watu, alafu kuamua ati fulani tutapata, anapewa tikiti direct. ODM peke yake ndio ilikuwa iko na matawi huku chini pale ambayo wanachama walikataa ati huwezi kutuambia candidate kutoka Nairobi.
Inadaiwa kuwa muungano wa Jubilee umeweka pesa mingi sana katika uzinduzi wa chama hiki kipya. Maoni yako ni yapi kuhusu uzinduzi huu?
Jubilee sasa wanafanya hafla ya kujionyesha, wanataka kufanya kwa hoi hoi na vifijo. Naona madaha wakijivunia ati Jubilee sasa imejirembesha, ni Jubilee mpya. Sisi tunasema waendelee, hiyo ni haki yao, lakini sisi tunasema hii ni kama nyani ameruka kutoka kwa msitu moja ingie kwa msitu mwingine, lakini bado ni nyani tu. Kwa hivyo kwetu sisi Jubilee ni Jubilee, hata kama imetoa ile vazi ya zamani mkongwe, imevaa vazi mpya, ni kama ile nyoka ambaye imetoa ile ngozi mkongwe na lakini bado ni nyoka tu.